Zawadi.
Abe dada.
Unaitwa hadi saa hizi au?
Nakuja.
Zawadi mdogo wangu.
Abe dada.
Naomba unisaidie shughuli za humu ndani.
Shughuli gani?
Naomba unisaidie angalau kuwasha jiko.
Hizo kazi mimi hata sizifanyi.
Zawadi.
Sio kuambia hizo kazi sifanyi, sioshi jiko na sioshi vyombo na sifanyi kazi yoyote.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Kama nilivyokuelekeza kule nyumbani.
Unajua wewe sasa ushakuwa.
Sasa kama nimekuwa ndo nifanye kazi?
Hayo mazingira unajilazimisha sio?
Nishakwambia sifanyi kazi yoyote, hata kama nimekuwa siwezi kufanya kazi kama pundamilia bwana. Ai.
Sawa, utajijua mwenyewe lakini mimi simo.
Hapa ndo nyumbani.
Wow, baba huyo.
Mwanangu.
Karibuni jamani.
Asante mwanangu. Faranga sasa ishakuwa. Naomba mkesha.
Karibuni jamani.
Karibu. Chovu. Habari za saizi mwanangu?
Salama, shikamoo.
Mawazima.
Salama za safari.
Nashukuru Mungu umesharudi salama.
Na sisi tunafurahi pia. Habari?
Nzuri za leo.
Salama, shikamoo.
Marahaba, naendeleaje?
Tunashukuru, watu jambo.
Zadi kwa
Ipo ndani?
mwetiaje?
Zawadi. Zawadi.
Je.
Oh, baba.
Mwanangu.
Karibu sana baba.
Asante sana. Habari za saizi mwanangu?
Mzuri baba, shikamoo.
Marhaba wazima.
Wazima, habari za safari?
Nashukuru Mungu nimerudi salama. Mmeshindaje hapa nyumbani?
Nashukuru Mungu.
Be.
Habari yako mama?
Nzuri za leo.
Mzuri mama, shikamoo.
Marahaba, amani za hapa nyumbani.
Amani. Mzuri, karibu.
Asante.
Wanangu,
Abe baba.
kama nilivyowaambieni juzi nilivyoondoka kwamba hapa nyumbani patafika mgeni. Na mgeni wenyewe nilikuwa namzungumzia ndio huyu hapa.
Oh, nafurahi kumuona.
Huyu kuanzia leo ni mama yenu.
Tunashukuru sana baba.
Naomba mumheshimu kama mlivyokuwa mnamheshimu marehemu mama yenu. Sawa?
Sawa.
Kangu.
Be.
Kama nilivyokuambia kule nyumbani kwenu kwamba mimi na watoto hao wawili. Sina mtoto mwingine tena jiji hili zaidi ya hawa. Huyu anaitwa Siwa. Yule anaitwa Zawadi. Siwa, chakula kimeandaliwa?
Abe baba.
Hapana.
Mwanangu. Hii saa 8 mpaka saa hizi chakula bado kijaandaliwa?
Baba, naomba tusamehe.
Mimi nishawapigeni simu kwamba mimi nakuja. Mnataka kunizalilisha mbele ya mgeni? We Zawadi, kandae chakula ndani.
Abe baba.
Siwa, ulienda shambani kuangalia ngedere?
Ndio nishaenda.
Maendeleo yanaendeleaje?
Baba. Hey. Maendeleo mbona mazuri?
Ha?
Korosho zimenawili hizo.
Yaani mwaka huu watanikoma.
Yaani mtaani mwaka huu kazi wanayo.
Sasa mwanangu, wakina mgeni maandalieni chakula, subiri kwanza nikaangalie.
Abe. Baba, saizi tu.
Yaani na siku 8 sijaenda kuangalia shamba. Kwa hiyo hebu kwanza nikaangalie maendeleo ya shamba.
Sawa baba.
Mgeni, nitamkuta.
Be. Haina shida mwanangu.
Angalieni chakula. Ale.
Karibu mama. Haya, asante. Jisikie huru.
Balo. Balo.
Naam.
Za asubuhi.
Safi asubuhi dada.
Safi vipi hali?
Nashukuru. Sababu.
Balo nakuta sasa hivi nenda pale kwanza sokoni.
Samahani kabla hujaondoka dada. Dada. Jana wakati niko pale gengeni alikuja rafiki yangu Nalinga. Nalinga anahitaji shamba la mkorosho. Sasa mimi kwa haraka haraka nikaona kwa kuwa tuna shamba kubwa sana. Sasa nimeona ni bora nije nikushauri tukate kule pembeni, sawa? Tumuuzie yule mtu.
Ili ile pesa itusaidie kufanya nini? Usafi wa lile shamba.
Balo. Ni kweli. Lakini sasa tusubiri kama miaka miwili. Ndiyo Balo.
Dada, tusubiri miaka miwili. Angalia mashamba ya majirani zetu, eh? Yote washafanya usafi. Eh? Lile shamba ni kubwa, litatushinda dada. Eh? Angalia nyumba yetu. Nini? Angalia majirani zetu.
Hodi.
Karibu.
Za leo dada. Safi za leo. Salama, shikamoo. Salama. Karibu. Asante. Safi za asubuhi.
Nashukuru.
Kwema.
Karibu.
Balo, asante. Nibaki naongea na mgeni naondoka kidogo na muda kidogo.
Ah, sawa.
Nakupata sawa.
Niambie.
Poa vipi?
Shwari.
Amani.
Nashukuru. Siwa. Kwa nini lakini? Eh? Yaani si una wiki mzima, eh? Nakutafuta kwenye simu haupatikani. Tatizo nini? Tatizo nini?
Simu yangu mbovu.
Siwa. Najua unachokiandaa. Sawa. Yaani ili niongee ndio nikae nimeongea sana, si ndivyo?
Hapana bado, naomba unisamehe.
Niambie.
Poa. Niambie, vipi kuhusu ile safari?
Sasa safari si wanakuja kuniuliza safari. Ningepanga na nani? Eh? Safari mimi nishaivunja. Sawa, baada ya kuona wewe kimya kwenye simu haupatikani. Nafanyaje?
Sawa, ila mimi naomba iendelee ile safari.
Kuendelea sawa. Ila panga wewe ni siku.
Iwe Jumamosi.
Jumamosi sio mbaya. Ila kama bado itaendelea kuwa hivi, sawa. Hata safari nyingine nafanya nini? Naivunja tu moja kwa moja.
Sawa, ila samahani wangu. Sijaja kuchelewa sana.
Kwa hiyo naondoka.
Ndio.
Sawa, nenda. Kwa kuwa ndio ulivyoamua, nenda.
Hapana.
Lakini ujue unavyofanya sivyo. Nenda, si ndivyo amua.
Hivi vijana, mbona leo kimya kimya? Mimi siku nzuri kwa mazoezi ujue. Kutegemea afya yangu sio mzuri.
Ni kweli kwa sababu mazoezi jana yalikuwa magumu sana.
Magumu sana. Lakini jamani,
Sasa ninachokiomba mfanye mazoezi nyinyi ambao mnajisikia vizuri kidogo.
Hata mimi nimechoka sana muda.
Anachosema mkuu ni sawa, lakini sisi tulio kwa wazima wote twendeni kwenye uwanja wa mazoezi, tusiwe wazembe wazembe.
Mimi siwezi kufanya mazoezi kwa sababu alichokifanya mkuu sicho bwana.
Ni sawa. Kwani kafanya nini mkuu?
Tena wewe ndio uko
Mbaya sana.
Fresh kawaida.
Ya waje. Kawaida.
leo ndio umetuletea skendo hiyo.
Ema leo nimekuja na mpya.
Ah, unatuzingua bwana, umekuja na mpya gani? Fanya faster.
Nisikilize mimi.
Na mpya ya ulevi sasa. Nyinyi unaona anafika na mpya ya ulevi.
Hiyo ndio mpya.
Unajua vyakula kizungu sisi tuharibu sana. Yaani tukishaitumia tu
Wewe sasa ndo kakuharibu.
Wewe utakuharibu.
Kwa sababu umefika na staili nyingine ambayo si hatuipendi ofisini.
ukitumia vyakula kizungu ndevu zinakuja bila taarifa. Hilo mna habari?
Wewe zingua babu.
Ongea nini yule bwana? Ni kweli.
Ngoja nipe kadi sasa. Mimi na ngoma moja hii nataka niwape leo.
Wewe ngoma gani? Wewe msanii gani wewe?
Tulieni sasa. 1 2 3 hesabu ni mbwala wala. Nikamwona mae kunga mavalivala. Nikaenda bondeni milani kunyanyala. Nikaenda bondeni wapo mukamala.
Unaweza. Mwanangu. Unaweza.
Safi sana kijana. Hivi mnaleta ujinga gani hapa? Na hapa mnajichekesha tu na mlevi wewe, sivyo? Sam, wewe ni ujinga gani?
Naam mkuu.
Mnajikarisha hapa mfanye mazoezi kwa nini? Kwa tatizo gani?
Mkuu, ile afya yangu haiko vizuri. Nimeshaelekeza pia na nani Mr. Nalinga naye ikawa amesema kwamba ni kweli mtu kwa sababu anajisikia hali sio nzuri, basi tuliokuwepo tutaendelea na mazoezi.
Wacha ujinga.
Punde tu mlevi ndo anafika hapo.
Walionga. Ushageuza hapa kwa baa, sivyo?
Waambie.
Ndio mnamshangilia kwa ujinga wake.
Atumshangilie kwa ujinga wake.
Waambie.
Tino. Naam mkuu. Na una maana wewe jana urujio zoezi lolote?
Zoezi tunafahamu, lakini mimi siwezi kuendelea mazoezi kulingana na ulichokifanya mkuu.
Eh? Vijana wangu ndio tushaanza kuzoeana sivyo? Tushaanza kuzoeana kwenye kazi.
Hapana mkuu.
Acheni ujinga wenu. Muda wa kazi twende kama kazi. Muda wa kazi twende
kama kazi.
Sasa sikilizeni. Kwa hili leo nawasamehe. Ila likirudia siwezi kuwasamehe. Sam.
Naam mkuu.
Kuna mzigo umeingia ofisini?
Hapana mkuu. Hamna mzigo wote ambao umeingia.
Sawa. Kazi kazi.
Kazi.
Ukilega Kikubwa zaidi, Sam.
Zembe mapato.
Huyu mlevi unabidi umtafutie adhabu.
Adhabu tena?
Umeelewa?
Sawa.
Kikubwa zaidi, uwe unaumwa au mzima, linalotakikana moja kwa moja uwanja mazoezi.
Nimepitia pale kwa mama nani?
Mama
Latifa. Yule mke Nalinga.
Ndio.
Nikamuulizia, amesema bado ratiba yao iko vile vile ya kuhusu
Ndio, kuhusu shamba.
Kwa hiyo nimemwambia kwamba kesho asubuhi wafike hapa ili tuweze kuongozana tuelekee ya shamba. Ameniambia kwamba ni sisi tu ndio tunachelewa, lakini wao bado.
Sio. Hawa watembea na jini.
Hawa.
Safi dada shemeji. Pole za hapa. Asante.
Zawadi, kama nilivyokuelekeza kule nyumbani.
Abe
Huyu anaitwa Mr. Balo, ni shemeji yangu.
Nafurahi sana kumuona.
Kweli eh? Balo.
Naam.
Huyu ni mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Zawadi. Katika familia yetu tumezaliwa watoto hao wawili. Mimi nimeanza, huyu anafuata.
Nashukuru sana kumuona, pia nashukuru sana kumfahamu kama hivi. Maana inawezekana tungekutana tu majiani kwa afu tukashindwa kufahamiana.
Mkasimamisha mambo yenu ya kazi.
Ah, sio hayo.
Najua vijana wa siku hizi.
Sipo kihivyo bwana.
Oh.
Na maana mimi hauniamini sio?
Nakuamini mbona?
Dada wewe una wivu wewe?
Kwenye mapenzi wivu lazima.
Sio hivyo. Sasa kwa nini sio umekuja tu kimya kimya, umekosa kunipata taarifa nikajiandaa kwa ajili ya mgeni?
Nimeamua tu nikutesti leo. Je, unaweza?
Mimi naweza mbona?
Kweli. Wewe ni mvumilivu.
Mbona mimi unashangaa?
Ila sema nini? Nataka kumwona.
Umeshaanza.
Hapana, hapana, Mr. Mkumi tumemwacha nenda sokoni.
Shemeji.
Kaamua bora tembea mara moja twende kwa Balo.
Shemeji, hata usihofu kuhusu hilo. Yaani mzee Mkumi, mzee wetu ana matatizo sana.
Ndio uliojipanga Ndio.
Sio kujipanga, ila ndio hivyo.
Hapana.
Si unamjua tena mzee mkuu.
Kwa hivyo hata ondoa wasiwasi kabisa kuhusu mgeni.
Vipi tena mbona asubuhi asubuhi hivi tena?
Ah, hapana, nilikuwa nakuja huko kwenu.
Kwa amani.
Kwa amani kabisa yani.
Si jambo.
La sio jambo kabisa. Tena Balo,
No.
kuna kitu nataka nikwambie.
Kipi tena?
Tangu ile siku nimekuja kwenu kutambulishwa na Siwa, kiukweli nimetokea kukupenda. Ndio. Nahitaji uwe mpenzi wangu.
Zawadi. Hivi una akili timamu wewe?
Hivi kuna kitu gani cha ajabu? Eh?
Zawadi, una akili kweli wewe? Kumbuka ile siku naletwa pale dada yangu, eh? Ulitambulishwa mimi ni shemeji yako. Sawa? Na ninakuheshimu sana. Sawa? Naomba usikilize Zawadi. Sawa?
Achana na mambo ya kizamani Balo.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Chaguo langu ni Siwa. Sawa? Sina mtu mwingine zaidi ya Siwa. Sawa? Na naomba unisikilize sana. Endapo utaendelea na hiyo kauli yako, lazima nitamwambia dada yako. Pumbavu mkubwa.
Balo, Balo, Balo.
Au kome
Eh?
Zawadi! Zawadi! Njoo. Kaa chini. Zawadi, hivi chakula kimeandaliwa? Chakula. Mzee Nkumi akifika hapa anahitaji chakula.
Kwa hivyo unaniambiaje? Nifanyeje? Sina kuuliza.
Kiandaliwe mwanangu.
Hivi una akili wewe? Kwa mimi usigara humu ndani? Mama, ina maana kilichokuleta wewe ukifahamu? Eh? Haukijui kilichokuleta? Sasa basi nikwambie kazi zako. Kazi yako wewe ni kupika, kuosha vyombo, kufua na kazi nyingine. Sawa? Sio mimi nikupikie chakula.
Zawadi mwanangu.
Tena mama, ujiangalie uniangalie, sawa?
Zawadi mwanangu.
Hauna akili nini? Mimi hata sio mamangu. Mamangu mimi kashafariki zamani sana. Tena na habari za kunitaita tena ufunge bakuli lako.
Unanikataa?
Tena unapoongea na mimi sitaki lidomo ujishoboshe. Sawa? Na ukome kunitaita.
Linda langu mwenyewe linanitosha, fanye nini lini? Eh? Mke wangu, mke wangu, kitu gani kinachokuliza? Eh? Eh? Mke wangu, naomba unyamaze. Eh? Tatizo liko wapi eti? Mke wangu. Siwa! We Siwa! Njoo! Ala! Eti mke wangu. Kimetokea nini?
Hakujatokea kitu mume wangu.
Mke wangu. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Wewe umefanya nini huyu mama?
Hakuna kitu baba.
Mbona analia?
Sijui mimi.
Eh? Eh? Hakuna kitu.
Ndio.
Huyu mwingine yuko wapi?
Yupo.
Wewe mwite. Mwite aje.
Zawadi! Zawadi!
Mke wangu. Naomba unisikilize ninachotaka kukwambia. Wewe. Wewe wapi? Wewe umefanya nini?
Sijamwambia kitu chochote.
Mke wangu. Imetokea nini? Eh? Naomba niambie mke wangu. Kimetokea nini? Eh?
Nimechoka mume wangu.
Siwe hivyo, isifikie huko. Wewe mkuu, naomba uniambie vizuri kimetokea nini mke wangu. Isifikie hivyo mke wangu. Naomba unyamaze uniambie. Eh? Mke wangu. Naomba
Taratibu za humu ndani nimechoka mume wangu.
Taratibu za humu ndani, tatizo nini? Tatizo nini? Naomba uniambie.
Zawadi nimemuita. Nimemwambia Zawadi, chakula kipo tayari. Babangu ndiye anafika sasa hivi. Akaniambia mimi sio usigelo humu ndani. Wewe ndio usigelo umeletwa humu ndani. Sasa mimi nimechoka mume wangu.
Wewe Zawadi.
Nimechoka mume wangu, niache tu.
Mke wangu, swala la kukuacha mimi sio vizuri. Yaani hilo sio vizuri. Umesikia?
Nimechoka, siwezi kukaa.
Hapana mke wangu, swala hilo nakuomba wewe ubaki hapa nyumbani. Hivi angalia kijiji kizima chote wakiangalia kwamba mzee Mkumi leo ana mke wangu, naomba uache. Umesikia? Sawa. Mke wangu ubaki wewe. Bebo mzigo. Kawe humu ndani.
Sasa baba, mtu kama wewe nini sasa?
Ala. Wewe nenda.
Mwache tu.
Ala. Mke wangu, nakuomba unisamehe. Huyu kakimbia na shuka milembe. Huyu kakimbia na shuka milembe.
Mama, kama nilivyokuambia mwanzo, Zawadi inabidi tu umzoee mama.
Eh.
Ujue sio ana matatizo, Zawadi tu. Mimi nimechoka humu ndani, naomba talaka uniache.
Sawa. Wangu, swala la kuondoka sio vizuri.
Mama,
Naomba ukae nao hao watu mkaishi vizuri. Yule kinachombabaisha amekimbia na shuka milembe. Umesikia mke wangu? Naomba tusamehe.
mama vumilia mama.
Swala la kuondoka hilo sio vizuri. Yaani nilisahau tu kukuambia toka muda ule kuhusu tatizo la huyu mtoto. Naomba nisamehe. Sawa.
Balo. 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 Saizi saa ngapi?
Nakuja dada.
Hivyo kazini unaenda saa ngapi?
Nakuja, nilikuwa najiandaa hapa.
Balo.
Kwa kwamba najiandaa.
Mbona hivyo?
Sasa ndio naondoka sasa hivi.
Wali kazini sasa.
Karibu.
Asante.
Za asubuhi.
Mbaya.
Kulikuwa tena?
Na maana unajua kinachoendelea. Balo. Nimekuja kumfuata Dasiwa. Kichwa nileta hapa, nimekuja kumfuata Dasiwa.
Sijakuelewa.
Hivi Balo, wewe mchukua Dasiwa unamweka ndani siku tatu mzima, nyumbani haonekani. Una akili gani wewe? Eh? Umemtolea barua? Umemuoa?
Zadi, naomba kwanza tuheshimiane, sawa? Zadi. Siwa leo nina siku ya tatu sijamuona. Ile siku ya, yani siku ya mwisho mimi kumuona ambayo siku nimekuja na wewe hapa. Mpaka leo Siwa mimi sijamuona.
Sio kweli. Sio kweli.
Sasa ukiniambia kwamba eti umetuma.
Balo, ingia ndani umtoe dada Siwa, nataka niondoke naye.
Sasa Zadi, naomba tusibishane sana, sawa? Nyumba njoo hii, sawa? Ingia. Kama Siwa yupo mchukua ondoka naye. Sawa?
Balo. Sio kweli.
Lakini ukiniforce sasa nitoe Siwa, nachukua wapi Siwa?
Ah. Basi. Shakumbuka.
Nini tena?
Dada Siwa yupo kwa kina Ketu.
Eh?
Ndio. Unajua uko peke yako?
Zadi. Zadi.
Achana na mimi.
Zadi.
Balo. Balo.
Naam.
Wewe umenaga unaenda gengeni sasa hivi? Ah? Toka muda ule umeganda hapo unafanya nini?
Zadi.
Eh?
Ameondoka sasa hivi wapi mgeni Siwa?
Niambia eti ametumwa na babake kwamba mfuate hapa Siwa. Inasemekana ana siku tatu nyumbani kwao hajaonekana.
Ndugu yake Siwa? Siwa na kau.
Ndio alitumwa na babake kwamba mfuate Siwa, Siwa na siku tatu kwao hajaonekana.
Balo. Kwani yule mwanamke vipi yule? We Balo. Balo. Kumbe yule mwanamke kumbe anakuja hapa kumchuna chuna ndugu yangu hela nini nini. Kumbe yule mwanamke
Mbona hivi?
Nini?
Sio kawaida yako kwa hivyo.
Kwani nipoje?
Hapana, sio sawa kabisa.
Sio. Naomba nikuulize kitu kimoja. Hiyo safari ambayo umefika hapo unatokea wapi sasa?
Natokea nyumbani.
Nyumbani gani?
Nyumbani kwetu.
Nyumbani kwenu Siwa, ndugu yako amekuja asubuhi mapema sana nyumbani. Eh? Anasema ameagizwa na babako akufuate wewe. Una siku tatu hujafika kwenu. Alafu unaniambia kwamba unatoka nyumbani kwenu.
Na siku tatu
Ndugu yako amekuona?
ndio akaniona.
Siwa. Usinifanye mimi sina akili. Sawa?
Sio kweli.
Siwa. Naomba nikwambie kitu kimoja. Sasa sehemu ambayo ulikuwepo, yule ndugu yako ameshaniambia kwamba ulikuwa kwa K2. Sawa?
K2?
Sasa ninachokuomba. Sasa kuanzia sasa hivi. Sawa? Naomba yaani ukinyanyua hizo koto zako hizo, sihitaji tena kukuona hapo. Sawa?
Hapana.
Nenda huko huko.
Baby, naomba nisikilize.
Utaniambia nini? Kitu gani unataka kuniambia?
Najua Zawadi kwa kuongopea tu.
Sasa kama umeongopa kama hajaongopa, nenda. Sawa? Nipe muda kwanza kujifikiria. Nenda. Sina kazi zangu za kufanya hapo, nataka kunichelewesha. Wakati unaona unanichanganya akili zangu bwana.
Wewe vipi mwana unanichafua?
Zawadi. Kwa baba leo nimefanya nini?
Muda gani?
Asubuhi unauliza tena muda?
Wewe unanifurahisha. Yaani mimi nitokea hapa niende kwa baba nikamwambia kitu gani?
Zawadi, na kwamba unisikilize sana kwa umakini, sawa? Sipendi utibue akili yangu, sawa? Na sipendi uichanganye akili yangu. Ushanielewa? Haujui umuhimu wake bado ni nini kwangu, sawa?
Afu yeye unanifurahisha wewe.
Na hujui bado nampendaje, sawa? Sasa nachokuomba uachane na Balo, sipendi umfuatefuate Balo. Sigani Balo nampenda.
Dada si. Tena naomba niheshimu. Niheshimu ni kuheshimu dada. Tena si
Ungekuwa karibu baba. Karibu.
Kuna nini hapa?
Nilikuwa tunamwambia nifulie.
kwa nguo yake hapa tunafulia.
Vizuri sana. Wanangu, inabidi mukae hivyo. Sawa?
Sawa baba.
Mkikaa hivi tena ndio furaha sana. Leo tunakula chakula gani?
Baba, unauliza tena? Makande.
Makande. Sawa basi, niko huko andaa huko. Mimi nipo ndani nimeleta chakula ndani.
Sawa, haina shida.
Napumzika kidogo.
Sawa baba.
Haya.
Sasa ole wako uendelee kumfuatafuata Balo. Utanitambua mimi ni nani. Sawa? Hebu muangalie kwanza. Kifupi.
Nifanya nini kwa mfano? Kumbe bado kamwambia dada Siwa yote. Subiri watanitambua dada.
Moja, mbili, tatu, nne, sita, saba, 8, 9, 10. Steady. Chuchumaa chini. Nyosha mkono mbele. Sema moja napiga. Sawa. Mbili napiga. Sawa. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne.
Teji. Kazi kazi. Kazi. Ukidega. Vijana wangu, hongereni sana kwa kazi nzuri. Tunaelewana? Ila kwa bahati nzuri hapa kuna kazi tumekabidhiwa, na hiyo kazi ni haraka sana. Kikubwa zaidi, tunapokabidhiwa kazi, nataka kazi iwe kama kazi, tusilete utoto kwenye kazi. Kikubwa zaidi, nasisitiza kwenye kazi kunabidi kutangulia mambo mawili. Jambo la kwanza, akili. Ikifeli akili, nguvu ndo nafuata. Ni marufuku kutanguliza nguvu, akili ikafuata, itakuwa tunafeli kwa kila jambo. Tumeelewana? Ndio. Hiyo kazi namkabidhi Sam, utaondoka na kikosi. Kwa bahati mbaya mimi kwenye kazi sitowahi.
Mzee Kumi, nimekuta watoto wako kule njiani wamelala, alafu ninavyoona na wametapakaa damu mwili mzima, na ninavyoona wamekufa.
Jamani! Majirani! Jamani! Majirani!
Watoto kule pale, watoto wa mzee Mkumi nimekuta njiani wamelala, wametapakaa damu mwili mzima kule pale wamelala. Huko.
Bana moyo ujasiri. Hayo ni mambo ya duniani. Kwa mambo mengine.
Balo. Balo. Sikia nikwambie.
Hebu kwanza, hebu tulia kwanza. Sawa. Sasa wewe
Kuhusu Siwa.
sio fanya sasa tena.
Kuhusu Siwa.
Fanya.
Siwa amefariki.
Amefariki?
Siwa?
Ndio maana yake.
Kaka, kaka, Balo.
Nataka kitu gani tupeke ndani bana?
Kaka! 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 Kaka!
Balo!
Kaka! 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 Kaka!
Vijana wangu, hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante.
Mimi ndo nataka vijana wenye nguvu kazi kama nyinyi. Ila kikubwa zaidi nimekuja kuwapa hii pongezi. Kubwa zaidi tumsubiri yule dada na atuthibitishie juu ya hii kazi. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Habari za saizi jamani.
Sasa
Safi, habari za kazi?
Amani kabisa.
Amani kabisa.
Karibu.
Asante.
Zadi, naomba unithibitishie yale maiti tunahakikisha ndio yale,
Mr. Kila. Kwanza nashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya.
na umeshuhudia kusema mtu wenyewe ndio yule.
Ndio hiyo, nimefurahi sana tena sana.
Hizo ndo kazi zetu.
Ila Mr. Kila, kuna jambo moja nimekuja kukueleza.
Kazi nyingine tena? Wewe ukileta kazi sisi tunafanya tu.
Mr. Kila, sio kazi nyingine. Ni kuhusu ule mzigo ambao tuliahidiana, yaani pesa. Baada ya kutokea yale matatizo ya mazishi pale nyumbani, pesa ile baba aliichukua na kuitumia. Kwa hivyo naombeni mvumilie ndani ya siku 3. Baada ya hapo tutakuwa nisharejesha kiasi chenu.
Ila Zadi, kaa ukijua umehakikisha kazi imeenda vizuri, sio? Sisi tunafanya mambo yetu yaende vizuri. Laiti unakuja sasa hivi anaambia swala hilo sawa, nimekuelewa, ila kumbuka ukinicheleweshea huo mzigo na wewe utamfuata mwenzako.
Mr. Kila, nakuahidi baada ya siku 3 tutakuwa.
Hapana boss, tangu mwanzo niliongea, kazi za kuleta watoto wa kike kama hawa zinasumbua.
Wale ni sawa, ila naomba tumuelewe kwanza juu ya hili.
Mkuu, kama ulivyosema, hicho kiasi endapo atatucheleweshea ataenda njia ambayo aloenda mwenzie.
Zadi, unaweza
hizi kazi za kutoa watoto wa kike ndivyo zilivyo.
wewe kesho.
Siwa. Kwa nini lakini? Eh? Yaani si una wiki mzima, eh? Ninakutafuta kwenye simu haupatikani. Tatizo nini? Tatizo nini?
Simu yangu mbovu.
Siwa. Najua unachokiandaa. Sawa. Yaani ili niongee nionekane nimeongea sana, si ndio?
Hapana bana, naomba unisamehe.
Niambie.
Poa. Niambie, vipi kuhusu ile safari?
Sasa safari si unakuja kuniuliza safari. Nilipanga na nani? Eh? Safari mimi nishaivunja. Sawa, baada ya kuona wewe kimya kwenye simu haupatikani. Nafanyaje?
Sawa, ila mimi naomba iendelee safari.
Kuendelea sawa. Ila panga wewe ni siku.
Iwe Jumamosi.
Jumamosi sio mbaya. Ila kama bado itaendelea kuwa hivi, sawa. Hata safari nyingine nafanya nini? Naivunja tu moja kwa moja.
Balo. Balo.
Naam.
Vipi ndugu yangu?
Dada Siwa.
Najua unaumia sana, yaani kuhusu Siwa. Inabidi uvumilie.
Dada.
Eh?
Sitaweza, eh?
Utakaa hivi mpaka lini? Eh?
Dada, nadhani unakumbuka, eh? Pia unafahamu jinsi gani nilikuwa nampenda Siwa.
Sasa utakaa hivi mpaka lini? Eh? Balo. Vumilia Balo. Kaka.
Dada. Yaani kila ninapokaa bado Siwa namuona dada.
Unajua unaendelea kukonda tu, eh? Balo. Usifanye hivyo. Inabidi uvumilie.
Dada, nashindwa kuvumilia dada. Siwa nilikuwa nampenda sana dada. Eh? Nitaishije mimi bila Siwa?
Sasa twende tukapumzike ndani. Twende tukapumzike ndani.
Tutaenda dada.
Twende.
Dada, bado mimi naumia. Siwa mimi nilikuwa ilikuwa chaguo langu mimi Siwa dada.
Ni sawa. Ni kweli sasa inabidi uvumilie kaka. Eh? Maisha mpaka lini? Kaka.
Sitaweza kuvumilia mimi Siwa mimi nilikuwa nampenda sana.
Sasa utakaa hivi mpaka lini?
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Nashukuru kwema.
Wewe habari za kushinda?
Nipo jamani.
Balo.
Naam.
Vipi kuhusu ule mpango wetu unaendeleaje?
Mpango upi tena?
Balo.
Ameshafariki. Hivi kuhusu ule mpango ambao alikuelekeza.
Zawadi. Naomba nielewe kitu kimoja, sawa? Kama nilivyokuambia tangu mwanzo. Sawa? Unatambua nipo kwenye wakati mgumu sana. Eh? Najaribu kumsahau Siwa. Sawa? Lakini nashindwa. Sasa yani unakuja bado unakuja kuja kunitibua. Eh?
Balo. Dada Siwa amekufa. Kwa nini usiwe na mimi? Eh? Naomba nikubalie.
Zawadi.
Bora uwe na mimi ili kupunguza mawazo.
Zawadi, Zawadi, Zawadi. Zawadi. Kama nilivyokuambia tangu mwanzo, sawa? Nakuheshimu kama ni shemeji yangu. Sawa? Na sitaki ujinga wako. Sijui unanielewa. Tena kama umejaa Zawadi, naomba uondoke.
Balo, naomba nikubalie Balo.
Zawadi, Zawadi, naomba usiniguse Zawadi, usiniguse.
Tambua kwamba nakupenda.
Zawadi. Hebu inuka. Inuka Zawadi, inuka. Naomba uondoke. Nenda, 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 nenda.
Balo, tambua kwamba nakupenda.
Zawadi, nimekwambia uondoke. Si uondoke, usubiri nini sasa?
Mke wangu, mpaka kufikia sasa hivi kitu kilichomuua mwanangu sikielewi. Hapa bana, mimi nimeona bora mimi niende kwa mganga wa kienyeji.
Mume wangu, mshukurie Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Tumemshukuru mtoto. Unaabudu sana waganga wa kienyeji.
Mke wangu, mimi nataka nikaangalie tatizo ni nini kilichomuua mwanangu.
Mzee Nkumi, shukuru tu, usiende kwa mganga wa kienyeji. Ukienda kwa mganga wa kienyeji utamuona huyo mtoto wako.
Hata kama nisipompata, lakini nimjue ni nani alosababisha hili tukio.
Ni sawa, lakini nakushauri usipende ushirikina.
Hapana.
Mungu ameshamchukua wa kwake, wewe unang'ang'ania kwenda kwa mganga.
Naomba unisikilize.
Haya bwana, mume wangu,
Zawadi yuko wapi?
kutokana umeamua haya.
Zawadi! We Zawadi! Zawadi! Njoo!
Kabisa mambo ya ushirikina mume wangu.
Acha ushirikina.
Mwenyezi Mungu tumeshukuru mtoto. Uende kwa mganga utamuona kweli mtoto.
Zawadi bwana.
Abe baba.
Mimi hapa nimekuita, nimekuja kukuaga. Mimi naondoka. Naenda kwa mganga wa kienyeji. Nikaliangalia hili tatizo lililosababishia dada yako. Umesikia mwanangu?
Sawa baba.
Kwa hiyo mimi kukuita kote ili nikuage nikaelewe hili tatizo.
Sawa.
Sawa? Kwa hiyo mimi natakieni hapa nyumbani mkae kwa amani. Mimi niache niende.
Sawa baba.
Mke wangu, usihuzunike sana, usiniumize. Unaniumiza. Mwanangu mzee nilikuwa nampenda sana.
Mume wangu, unaenda kwa mganga.
Safari njema baba, ufike salama. Mama, mimi naondoka, nenda ndani.
Zawadi, unaenda kufanya nini? Hatujaongea vizuri hapa Zawadi. Mzee Nkumi anaenda kwa mganga.
Naona siku zinazidi kusonga tu. Vipi kuhusu mzigo wetu?
Walionga,
Naam boss.
asante sana kwa swali lako zuri. Ila yule binti aliahidi baada ya siku 3 na leo ndio siku ya 3. Nalo waomba mtuvute subira ili tumsikilizie yule binti, anaweza akaja.
Bosi, hizo ahadi bandia tushazichoka. Sasa tunazohitaji ni pesa zetu. Kweli.
Hii kazi hatukuafikiana mkopo. Ilikuwa sisi kwanza tuifanye kazi, tukabidhi kazi kama hii, tupate mzigo wetu.
Sawa vijana wangu, ila mimi Nimeomba hilo tuwe na uvumilivu. La hasha, maana isije nikakili na nafsi ya mtu. Kwa malengo yenu nyinyi mlitakaje? Labda
Mkuu, mimi na wazo hapa, tunatakiwa sisi wote twende kule kudai mzigo wetu.
wazo lipi hilo?
Ni kweli.
Hadi bandia tushazichoka.
Hilo ni kweli.
Hilo ndio neno. Yaani hapa bila kuchelewa inabidi kama vipi twendeni.
Vijana wangu, naomba mnisikilize.
Tusipoteze muda.
Kwa mimi siwezi nikanywa mguu wa mguu.
Sisi tunaenda.
Tunaenda.
Tumechoka. Tunaenda vizuri. Dada huyo hapa anakuja.
Hapa sasa anakuja anafanya maana. Hapa leo tunanona hapa leo.
Hapo vizuri sana wamekuja pochi kama hivi.
Leo
Sasa zimejaa huko.
Safi
Hapa mbaya.
Umetuletea mzigo wako?
Oh, siku ya tatu. Leo siku ya tatu.
Zawadi. Zawadi. Unatambua kwamba hii kazi haikuwa ya mkopo.
Natambua.
Tuliafikiana tuifanye kazi kisha tupewe mzigo wetu. Alafu isitoshe, tambua heri ikizidi wanaongezeka shari.
Sawa sawa. Zawadi, waga mimi sio mwongezi sana. Endapo ukitekeleza ahadi zako, kama hujatuletea mzigo wetu, unafuata dadako alikoenda.
Sawa sawa.
Vijana wangu, naomba mnisikilize. Zawadi, mimi nimekuelewa. Endelea. Nimekuelewa. Ila chunga sana ahadi zako. Chunga ahadi zako.
Mkuu, hizo ahadi bandia tushazikuchoka. We dada, sisi tunahitaji pesa zetu hapa. Habari sijui za kalenda nini, si hatuzihitaji, tunataka pesa.
Zawadi, bila shaka nimekuelewa. Ushanielewa. Ila sasa kwa leo unaongea na mimi. Nikija kuchoka mimi utaongea vizuri na vijana waliofanya kazi.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Na ndugu zangu, tunachokitaka sisi hapa leo pesa.
Zawadi, unaweza ukaenda.
Vua viatu vyako. Karibu Mzee Nkumi.
Ulijuaje?
Mzee Nkumi,
Kijiji chote ninawajua watu na majina yao.
Mtaalamu, nimekuja na matatizo. Naomba unisaidie. Mwanangu kapotea tu mazingira hivi ya.
Nimejua tatizo lako. Mwanao ameuawa
Naomba unisaidie mtaalamu. Naomba unisaidie.
na waliomuua nawajua. Umenielewa? Nawatambua. Mimi ndo gwiji. Sawa,
Sawa, lakini naomba unisaidie.
nitakusaidia lakini sio kukutajia waliomuua. Umenielewa? Chukua huo unga wangu, nenda kanyunyuzie katika kaburi la mwanao.
Sawa.
Baada ya siku 2 majibu utakuwa umeyapata. Umenielewa?
Asante.
Unaweza ukaenda. Nenda.
Huku ndo bichi ambako tuliko kuzungumzia leo kuja kusa surprise, ushanielewa?
Mwanangu mazingira mazuri
Yaani kikubwa zaidi.
Unaona hata
Nadhani sura hii sio ngeni sana kwenu, ila tambueni ya kwamba nimekuja kulipa kisasi juu yenu. Wewe ulifanya kimbelembele sana wewe. Sasa kila mmoja wenu.
Niambie.
Safi, mambo.
Nashukuru kama.
Wewe uko poa?
Nashukuru, karibu.
Balo.
No.
Vipi kuhusu ule mpango wetu? Balo nakuhitaji Balo.
Zawadi. Hivyo unataka niongee vipi ili unielewe? Eh? Nimeshakwambia Zawadi. Sawa. Mambo ya mapenzi mimi na wewe siyahitaji. Sawa. Mimi chaguo lako ni dadako tu.
Balo.
Zaidi hapo sina mtu mwingine tena.
Balo.
Eh?
Acha mambo ya kizamani Balo.
Zawadi.
Eh?
Unataka niongeje? Eh?
Hivi kitu gani cha ajabu? Kwani kuna kitu cha ajabu?
Zawadi. Nielewe ninavyoongea.
Balo, mimi nakupenda. Balo. Kulikoni? Eh?
Vipi? Balo. Kulikoni? Balo.
Sasa
Naam.
kwa ujinga gani mliofanya?
Mkuu. Yaani kazi mimi nahakikisha tumeifanya vizuri kabisa. Hata mwenyewe aliotoa kazi akaja kuthibitisha kila kitu kwamba kazi imefanyika vile vile.
Kazi mnafanya kizembe kwa nini? Tino, niliamini wewe ndio kidume cha kazi. Ila mpaka sasa hivi nini mmekifanya?
Sisi kazi tulishaifanya, hatuelewe tatizo ni nini.
Sihitaji upuuzi wako. Mnafanya kazi kijinga.
Usiwe kama unasahau tena maajabu ya ardhi ya tingatinga. Toka hapo zamani babu zetu wakati wanaishi hapa palikuwa na miujiza. Unashangaa nini sasa hivi?
Ila ama kweli niliamini. Ukiwa kwa mkono na utawala kwa mkono. Ujinga wenu mnaofanya. Nini mmekifanya? Sio yule au rudi mazingira tofauti. Unafanyaje? Eh? Amina. Amina. Huyu vipi huyu? Amina, acha masiala yako.
Wewe bwana mimi nimefanya nini?
Yeye mshawahi kumuona anafanya hivi siku zote?
Baba, ondoa hofu. Mimi ni mtu mwema sana kwako. Nawatafuta wabaya wote kukuhusu wewe. Nitalipa kisasi juu yao.